Bro,
Leta, leta, leta niko tulia, tulia, kuja, kuja hapa.
huwezi amini huyo.
Tulia. Ah, tulia kwanza.
No, I can explain, naweza kuexplainia.
Tulia kwanza. Tulia. Ulifuta kwa nini?
Hapana, siongei na message kama hizo.
Kwa hivyo ni brother yako anakutext, si ndio?
Eh,
Ndio maana namwambianga aende kazi ya mjengo anakataa. Si unaona?
sa ni brother yangu, tumelelewa pamoja.
Brother yako na anakutumia hizo text za nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV. And kabla tujaenda mbali, mi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video iweze kufikia as many people as possible. Guys, leo tuko na, niliwaambia leo it's a busy day. Baada ya kukuwa na Mama Joy hapa, niliweza kupigia mzito ambaye tuko naye hapa siku ya leo, ndio tuweze kupiga gumzo ama tuweze kupiga story, tujue hii story yote ambayo inafanyika haswa, kama tunaweza rudisha pamoja hii familia ambayo imeweza ku break. And thank you guys for staying tuned at Eastern TV Extra. We are following up kuweza kusort hii issue kwa undani, na niliona sio vizuri nikuwe na judge watu ama niweze kujudge mtu kama sijasikiza story kutoka kwa pande ingine, na that's why today we are having another guest ambaye tulisikia ametajwa pale na Mama Joy. Huyu ndio alikuwa na chat na Mama Joy, na kusema ukweli yeye aliniambia yeye ni official brother wake nani? Mama Joy. Bro, shukran sana kwa kuweza ku create time.
Yes. Karibu. Karibu.
Nilipokupigia simu like some few hours ago, masaa kidogo imepita, uliniambia that utakuwa available. Kwanza unaenda kufix choo ya client.
Yeah.
Na mimi nikasema ni vizuri niweze kukupa nafasi uweze kufika hapa utuelezee uhusiano wako na madam ama Mama Joy ni uhusiano wa aina gani?
Uhusiano wangu na yeye si wa kisasa, si wa saizi. Ulianza tukiwa utotoni. So vile yeye aliamua kumove na akakuja huku Nairobi, nikaamua nikuje huko pia mimi nitafute at least job nijikeep busy kwa sababu huko nyumbani sikuwa na kazi.
Na uhusiano wako wewe na yeye, mko na uhusiano, nimesikia mkisema kwamba mko na uhusiano wa kimapenzi na hukukataa, lakini nyinyi mna uhusiano gani?
Yeah.
Ni mfanyikazi mwenzako? Ni nani kwako haswa?
Huyu ni dadangu mdogo.
Dadako kutoka nitoke.
Toka nitoke mdogo. Sasa wakati mimi nilikuja huku, aliniambia nikuje huku, nikae na yeye at least nitafute kazi ya kufanya. So ile tu shughuli ya kutafuta tafuta, nikapata jamaa ambaye ananifunza plumbing. Nikaanza kufanya hiyo kazi. So hiyo haikuwa inapatikana kila saa, ilikuwa tu squad squad.
Okay.
So vile niliona amejua inaenda inakosekana, nakuja inakosekana. Akaniambia, kwa nini usikuwa unaenda na bwanangu mjengo? Mimi nikamwambia hiyo kazi sidhani kama naweza wezana nayo. Instead, acha nikae. Ile siku kazi ya plumber itapatikana, nitaenda. Lakini mimi hiyo kazi ya mjengo siko strong enough kufanya.
So alikuwa anakuita muende kazi ya mjengo unakataa?
Yeah, mimi sikuwa nataka kwenda hiyo kazi yani. Kwa sababu nilikuwa naona, hey, mtu ana strain sana. And then pia anatumia energy mingi kufanya hiyo kazi. Na mimi sina hiyo uzoefu juu nimetoka home. So nikasema acha tu nibaki hivyo. Iwapo hiyo kazi ya plumber itapatikana, nitafanya.
Nikuulize swali mzee.
Yeah.
By the way, wanakuita nani?
Mike.
Mike.
Yeah.
Mike, brother ya Mama Joy. Purpose yako ya kuja hapa Nairobi ilikuwa nini? Ulikuwa umekuja Nairobi kufanya nini? Kama ungeweza kutuelezea pengine.
Precisely mimi nilikuja kutafuta kazi kwa sababu nilikuwa unemployed nyumbani. Juu nilijua huku Nairobi nikikuja sitakosa kazi. Lakini vile nilikuja mambo hayakwenda vile nilikuwa nimetarajia. Sasa nikaamua tu ku hustle hustle, lakini nilikuwa nimekuja na intention ya kufanya kazi. Yeah.
Na Nimekuita hapa sababu mimi si mwana polisi. Uliniuliza maswali nikakuonyesha kile ambacho tunafanyanga na ukaniambia wewe utakuja ujieleze, sababu pahali imefika kama ukweli ishajulikana, wewe huwezi ficha anymore.
Yeah, niliona.
Utaiekelea kwa meza, ukweli wote ujulikane. Mimi niko na swali kwako.
Yeah.
Uhusiano wako wa kimapenzi na Mama Joy ulianza lini na ulianza kwa njia gani?
Wakati nilikuja huku, sasa unajua walikuwa wako tu kwa single room.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mimi nalala pande moja, then nalala the other side na ni bed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nalala chini.
Mhm.
Sasa ile wakati wa usiku wa kufanya ile kitu, sasa unajua hapo lazima tunisikie juu nyumba si kubwa.
Mm. Mhm.
Sasa vile ninasikia, naanza kuwa na hizo hisia za kutamani.
Mhm.
And plus nimekaa Nairobi juu sija kuwa sociable na watu,
Mhm.
sikuwa na msichana mwenye naweza at least lala na yeye ama mwenye ako karibu na mimi.
Mhm. Hebu tuelezee nyumba ambayo mnaishi, nyumba ambayo mnaishi watu wangapi?
Wanne.
Watu wanne.
Yeah.
Wewe?
Yeye na mtoto na bwanake.
Mhm. Na wewe sasa.
Yeah.
Mko watu wanne.
No.
Wewe unalalanga wapi?
Si kwa room tu moja yenye sasa unajua ameweka curtain.
Mhm. Mm.
Sasa mimi nalala the other side yenye tunakula tunalala hapo.
Mhm. Mm.
Ah, wengine kwa side nyingine.
Wengine wako side ile ingine, wewe uko hii side ingine.
Mimi niko side nyingine. Yeah. As in vile nakwanga hivi, hii ni curtain, mimi nalala huku au nalala huku.
Mhm. So kila kitu yenye wanafanya yote unasikia.
Wazi kabisa. So mimi nikaona hapo kujicontrol ikakuwa ni vigumu.
Tulikuwa na dadako na kuna maneno alisema.
Yep.
Alisema kwamba wakati mlikuwa wadogo kuna mambo ulimuintroduce. Unaweza thibitisha kwamba kuna kitu ulimuintroduce kwake?
Kweli.
Mm.
Hiyo ni ukweli.
Mhm.
Hakuna haja nifiche na mambo yote yashafichuka.
Mhm.
Tukiwa watoto ile michezo ilizidi. Sasa wakati tulikuwa tunacheza, tunacheza nikimshika, tunacheza nikimguza. Na tulikuwa tumesha kitambo ambiwa na wale vijana wengine ambao ni watundu, wenye wanajua haya mambo sana, wakuwa wananificha ama wanamficha, wanasema hadharani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hai, sasa mimi nikaona juu nimezoea na pia amezoea kusikia hii mambo, why don't we try?
Mhm. Mhm.
Mimi nilikuwa wa kwanza sasa kuanza kumseduce. Namguza, ameniangalia tu. Although hapo sasa tulikuwa watoto wachanga, hizo feelings za kusikia upoa kabisa hazikuwa sana. Aim yetu ilikuwa ni kujaribu tuone how it feels like.
Let me ask you.
Yes.
Does it mean that you're the one who broke your sister's virginity? Ama unajaribu kumaanisha nini?
Kweli, that's true. Ni mimi.
And are you proud of it? Uko proud?
I'm not proud.
Mhm.
Kwa sababu hicho kitendo nilifanya nikiwa out of mind. I was young.
Mhm.
Na sikujua kama itakuja siku moja ikuwe worse vile saizi iko worse.
Mhm. Mhm.
Yeah.
You have a child together.
Yeah. Mimi wakati
Ni bahati mbaya ama mlipangia kwamba tutapata huyu mtoto?
hatukuwa tumepanga kama tutapata mtoto na yeye.
Mhm.
Lakini sasa vile nilikuja huku, wakati bwanake alikuwa ametoka, sincerely nilibaki na yeye tu kwa nyumba. Na juu niko na muda mrefu bila kufanya ile kitu,
Mm.
na ako tu karibu na mimi. Si unajua ni single room na kiti ni moja tu.
Mhm.
Sasa vile tumekaa tu hivi, naanza kuongea ni kuongea, namkumbusha ile stage tulikuwa kitambo. That process naongea na bado namguza.
Mhm.
So hisia nazo zikawa mingi. Si unajua tu mwanaume, my friend.
Mhm.
So mwanaume vile hisia zilikuwa mingi, sikujicontrol kabisa. Na yeye pia ni kama pia zilikuwa mingi. Tukaenda tu hivi hivi tukashikana shikana, tukajipata kwa bed and it happened.
Mhm.
Kapata ujauzito. So mimi nikamwambia, "Tell your husband hiyo mimba ni yake." So wakati bwanake alikuja akamwambia, bwanake alikuwa, he was happy wakati alisikia bibi yake ako na mimba ambaye ni sister yangu.
Mm. Mhm.
So wakati yeye alimwambia ako na mimba, ujauzito wake, yeye alifurahi. But deep down nilikuwa najua ni yangu. So nikamwambia, "Wewe tulia tu na hiyo mimba. Huyo mtoto iwapo atakuwa, usimwambie huyu mimi ni babake.
Mm.
Lakini ikifika kama mwaka wa 2026 mtoto hapa atakuwa ameshajua baba na mama ni nani.
Mhm. Mhm.
Mwambie tumweke tu wazae, mwambie mimi ni mtoto wake.
Mm. So mnataka akiwa na miaka 2026 ni next year.
Yeah, next year 3 years.
Atakuwa na 3 years. Hiyo ndio time una plan kuwekelea kila, mlikuwa mmeplan kuwekelea kila kitu kwa meza.
Kitu kwa meza, because hata mtoto pia umejua the more ana grow up atakuwa na hiyo nini, tunasema aje, atakuwa na hizo hisia za kujua babake ni nani. Sasa umejua
Wewe wangu una support mtoto?
huwa na support.
Mhm.
Nikienda hii kazi ya plumbing, nikirudi asilimia ndogo ya pesa yenye nimepata nampatia, namwambia fanyie mtoto hii na hii, lakini pesa zote sikuwa nazikula
Mm. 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 We.
kweli.
Now, your mother and your father. Niliambiwa kwamba you have both parents wako.
Yeah.
Wewe unafikiria wanajua? Kwanza tuanzie na hapo. Wanajua?
Hawajui,
Wakijua unafikiria itakuwa aje ile wakati watajua?
itakuwa ni mbaya sana. Hata mimi nitakuwa na aibu, sidhani kama naweza rudi home. So nilikuwa nimeona huyo mtoto the more ana grow up, ajua sasa mimi ni babake. Sasa hapo kutakuwa na secret, kwa sababu ile siku tuseme ataenda nyumbani aone shosh, si atasema huyu ni babangu.
Yeah.
Sasa hiyo ndio siku nilikuwa nimeona ikifika up to that extent, so niende home tuambie wazazi ukweli.
Mhm. Mwambie wazazi wenu ukweli wote.
Kama watakubali ieleweke ni sawa, kama watanikataa I move on as a man.
Mike, let me ask you something.
Yes, go ahead.
Wewe unaonekana ya kwamba wewe ni mtu ambaye, okay, I'm not trying to say that simaanishi ya kwamba ati okay, in short I'm not gay, but you are a handsome man. Wewe ni mtu ambaye wewe wanawake wengi wakikuona kule nje wanakutamani tu. Ni kweli?
Yeah.
Does it mean that hujaikaa hivi ukafeel ya kwamba uko na matamanio ya mwanamke mwingine, wewe umekuwa tu ukiona tu dada yako? Kwa nini wewe mwenyewe usiangalie uone ya kwamba hapa huku kuna wanawake wengi sana hii Nairobi? Hata wakati ulikuja wewe mwenyewe, wakati unafanya plumbing, niko very sure unapatana na wasichana wadogo wazuri tu wenye hamjatoka damu moja. Kwa nini wewe mwenyewe unyemelee sister yako? Because I was told sister yako aliniambia kwamba wewe mwenyewe ndio ulimguzaguza mpaka hisia zikapanda. Na wewe unasema ya kwamba mlielewana. Ni gani? Ni gani? Kwa nini utamani sister yako? Kwa nini wewe mwenyewe usiweze kuwa as an elder brother? Si wewe ndio mkubwa?
Yeah.
Kwa nini usiweze kujicontrol unasema ya kwamba mimi sitaki dada yangu, mimi nataka kujitafutia mwanamke ambaye ako kando sana na familia?
Sasa ilikuwa ni hivi. Wakati sasa umejua wakati bwanake ameenda kazi na mimi niko kwa nyumba, na after kusikia usiku akifanya kitu,
Mhm.
the more vile wanafanya, the more memory ikiwa ilikuwa nafanya tukiwa watoto, hiyo memory inaanza kuexpand kwa kichwa.
Mhm. Mhm.
Sasa tena naanza kushikwa na hizo hisia zilikuwa nazo kwake tukiwa watoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unaona ile mindset ya kuwatafuta wasichana wengine huko nje inakosa.
Mm.
Akili yangu inamwangalia tu yeye.
So ni kumaanisha wakati mlikuwa wadogo ulienjoy?
There is a time nilienjoy kwa sababu hapo sasa tulikuwa tunaanza kuwa wakubwa kidogo.
Mm. Mhm. So mlifanya mkuwa, yeye alisema miaka 7 hadi 8. After that baadaye mlifanya mkiwa kubwa zaidi hapo
Ya mwisho ilikuwa ni miaka 12, sasa tukiwa 12. Mimi nilikuwa 12 years.
12 years.
Sasa ilikuwa hiyo, sasa ilikuwa ni ile sasa mzuri kabisa ya kumbreak virginity.
Mhm. Mhm.
12 years.
Mhm.
Hapo at least nilifeel pleasure.
Ulienjoy.
Yeah.
So ni kumaanisha wewe uko na hisia za dadako wewe. Tunavyoongea saizi wewe unampenda dadako, ama ukipata mwanamke mwingine kule nje unaweza mpenda ama utapenda tu dadako?
Hapo nitapenda huyo mwingine, lakini sasa unajua hizo hisia nitampenda bila yeye, bila yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hizo hisia zenye nilikuwa nazo na bado niko nazo na yeye, sidhani kama kuna zinaweza erase kwa akili yangu kiurahisi. Itanichukua muda kama bado itanichukua muda hizo hisia zenye nilikuwa nazo kwake ziishe.
Mhm.
Lakini kwa saizi bado niko na hizo hisia na yeye.
Wewe ni player bro.
I'm not a player.
Kwa nini mimi naona wewe ni player?
I'm not a player.
Umesikia unasema utawapenda wote wawili, utaweka hapo uwapende wote wawili, upende huyu na upende dadako. Kwa nini uharibie brother huyo ndugu yako, yani your brother in law umharibie nini? Huyo ni shemeji bana. Kwa nini umharibie ndoa? Kwa nini ukue ati mtu anakulelea mtoto ili hali wewe hata venye nimekusikiza, I'm not judging you. Hivi sasa tunavyoongea sitaki kujua miaka yako, lakini wewe ni mtu ambao umekomaa.
Kweli? Kwa nini usichukue nyumba yako wewe mwenyewe ujikalishe?
Yeah.
Unalala kwa bed, kwa single room, sijui bed sita, sijui umeita nini? Ati wakifanya mambo yao hapo na wewe uko hapo unasikia. Unasikia kila kitu. Kwa nini wewe na ni mtu mzima usiende? Hata nisikia ati anakuambianga muende mjengo utakangi. Does it mean that wewe unachagua kazi ambayo unafaa kuwa ukifanya?
Sasa umejua at that moment nilikuwa nachagua kwa sababu mwili wangu haukuwa na uzoefu wa kufanya hiyo kazi. And plus sikuwa na skills mingi ya kuchukua nyumba nianze kujisimamia mimi mwenyewe. Ilikuwa ni muda mchache sana nilikuwa nimekaa na yeye nikiwa mgeni. Lakini kwa saizi nimekuwa matured, naweza chukua nyumba.
Unaishi kwako ama unaishi kwao bado?
Na saizi nilitoka.
Ulitoka kwao. Kwa hivyo ni kitu ambayo ilifanyika kitambo.
Yeah.
Na hiyo nyumba yenye unaishi umeishi kwa muda gani sasa?
Saizi ni miezi 2 naelekea sasa.
Miezi 2. Kwa hivyo ulihama juzi juzi tu.
Ni juzi tu.
Umekuwa na mpango wa kuishi na dadako kama mke wako?
Sijakuwa na hiyo mpango.
Na uko sure hiyo nyumba ambayo unaishi unaishi peke yako? Hauna mwanamke mwingine ambaye mnaonana na yeye?
Kuna mwenye nilipata mwenye
Na unatakaje?
ananipeleka vizuri.
Mtoto ni utalea mtoto wa dadako ama utaacha? As in, because vitu zishafanyika hapa. Mambo ishafanyika.
Yeah.
Na kusema ukweli, wewe ni lugha gani? Sijauliza mandugu zako ni lugha gani? Sijauliza hata dadako nyinyi ni lugha gani? Wewe ni lugha gani?
Mluya.
Mluya.
Yeah.
Kulingana na kitamaduni ya Uluya, wazazi wenu watakavyosikia hii maneno yote, mnafikiria watachukua hatua gani kuhusu hii kitu yote?
Yeah. Hato itakuwa ni kali sana. Kabisa. It's either waende wafanye rituals, wanitengeneze, ama wanifukuze kwa hiyo familia for good.
Sababu dada yako ako hapa, hata sitaki umpasie message, lakini mi ningependa tusort maneno bila dadako kukua ukule mbali.
Yeah.
Mimi nitakuita. Tuone kama tunaweza tengeneza hii maneno yote, tuone kama hii mambo ya kufuatafuatwa na hizi laana, kama tunaweza isolve. Dadako anajua kwamba uko na mtu?
Hajui. Toka nitoke huko kwenye nilikuwa nakaa, hata hajai kuja kunitembelea.
Na kwa nini ulikuwa unaambia dadako ati toka uende tubaki tukikulana venye uanga tunakulana? What kind of a statement is that? Ni kumaanisha ni kitu ambayo mmezoea hadi saa hii. Ni vitu ambayo iko na uzoefu.
Sasa ndio maana nilitoka hapo ili huo uzoefu uishe. Ndio maana nilihama huko nikajichukulia nyumba nikaamua kujikalisha mimi mwenyewe zamani.
Fanya hivi bro.
Yep.
You're very honest. Wewe ni mtu mmoja ambaye uko very honest.
Thank you. Thank you.
Na nimependa vile ambavyo umejieleza. But kama mimi ndakuhitaji leo, si umeona ofisi?
Na nimeona.
Ndakupigia nione kama tunaweza saidiana. Naweza kusaidia. At least tuone kama unaweza kaa chini na dadako. Muongee. Msolve hii maneno once and for all, because hii ni kitu ambayo iko na uzito kubwa sana.
Nitashukuru.
Unaona?
Yeah.
Because niko very sure hata saizi kukuangalia naona una regret.
Kabisa.
Ni kweli?
Na regret sana.
But lazima kukuwe na njia ambayo tunaweza saidia hii maneno yote ishe.
Kweli.
Okay?
Kweli.
So nikikuhitaji ndakupigia. Asante sana kwa kukuja.
Nitashukuru.
Aya,
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.